E bwana, unaambiwa sasa hivi Harmonize ni kama amechanganyikiwa fulani hivi, na kikubwa hasa ambacho kinachomchanganya inaonekana ni kwa kiasi kikubwa sana mziki wake umeshuka, yani financially pia ameshuka, kila kitu kiko down. So anajitahidi kutumia nguvu nyingi sana kuhakikisha anarudi ama ana stick pale ambapo alikuwepo kabla hajatoka Wasafi. Siku za hivi karibuni tumeona akimzungumzia Kajala mara kwa mara katika Insta story yake pale, na amekuwa akitafuta kiki kwa namna hiyo. Hivyo ndivyo watu ambavyo wameamini kwamba okay, Harmonize anafanya hivi sio kwamba anampenda eti Kajala, lakini of course anatafuta kiki, na ndio maana akaamua kumwandikia Brianna kwamba tumeachana na nini, ili mradi tu aweze kupata tension ya Watanzania. Sasa kubwa kuliko ni hili ambalo amelifanya siku ya jana katika tuzo za TMA Tanzania Music Award, ambapo Harmonize aliweza kuondoka na tuzo tatu, na alipokwenda pale mbele kuzungumza juu ya hizo tuzo zake, yani kushukuru na nini, maana kama ambavyo unafahamu kwamba mtu yoyote anapopata tuzo basi ni lazima aweze kwenda pale mbele na kushukuru, kuongea mawili matatu. Sasa Harmonize alipopewa hiyo fursa aliweza kwenda pale na kushukuru watu, of course akashukuru watu ambao wamempush yeye kuweza kufika pale, lakini kubwa kuliko ni kwamba hakuacha kumention Diamond Platnumz katika hii issue yake, na hii ikawa imementioniwa pia ni kama moja kati ya vitu ambavyo Harmonize anavifanya ili kupata attention, unajua. Sasa alichokizungumza Harmonize ni kwamba sio heshima mimi kupata tuzo tatu alafu Diamond akapata tuzo moja. Of course tukumbuke kwamba Diamond alizikataa hizi tuzo, akaamua kujitoa, hakutaka kuingia kwenye category yoyote ile, sio Diamond wala msanii yoyote wa Wasafi ambaye alikuwemo katika hizi tuzo. Sasa pamoja na kwamba alikataa, lakini Diamond ametunukiwa tuzo, amepewa tuzo ya heshima. Sasa Harmonize bwana ameenda pale mbele na kutema cheche kweli kweli. Mwanzo wakati anaanza kuongea alikuwa na sound kama anaongea vizuri, kama ana appreciate, lakini mwisho wa picha akawa anaonesha sasa dhahiri shahiri hasira zake zilipo. Akasema kwamba haiwezekani bwana, Diamond anaanzaje kupata tuzo moja afu sisi wengine tunapata tuzo tatu, na hii inadhihirisha kwamba sisi ni wakubwa. Yani ameongea maneno mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine wewe mwenyewe tu unaweza ukaona kwamba amepaniki kweli kweli. Sasa kwa dharau akampa Diamond tuzo moja, ambapo Diamond mwenyewe hakuhudhuria katika ugawaji huo wa tuzo. Lakini pia baada ya kusema kwamba anampa tuzo, lakini hakuna tuzo ambayo ilionekana kutoka kwenye mikono yake kwenda kwenye mikono ya Diamond ama mtu yoyote yule kusema kwamba mpelekee Diamond. So Harmonize bwana, kufuatia hiki kitendo ambacho amekifanya, watu wengi wamekitafsiri kwamba huyu kijana mbona anataka kufanya mambo ya hovyo, unajua, kwa sababu mtu hakuongelei wewe kila siku midomoni, mtu hana time na wewe, lakini wewe kila siku unatafuta sababu ya kuweza kuzungumza ama kumzungumzia ili uweze kupata attention. Na kikubwa hapa ambacho kinatafutwa ni attention. Yani hakuna kitu kingine zaidi ya attention tu ambayo ndio inatafutwa kutoka Usafini kule, pengine inaweza ikamboost kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho watu wanaonekana kabisa hawajapendezwa nacho cha Harmonize kuweza kuzungumza hayo mambo yote ambayo pengine yalikuwa hata yahusiani na ile show ya jana. Of course show utoaji wa tuzo ulifana kiukweli, na kila mmoja aliweza kuchukua tuzo kwa vile ambavyo alikuwa anastahili. Watu ni wengi walichukua tuzo, na moja kati ya watu ambao walichukua tuzo wengine ni Snura, lakini pia Majizo. Majizo ameweza kufanya nini hapa? Okay, Majizo ameweza kutoa tuzo, sio kuchukua, maana hizi zilikuwa ni za watu wa music. Lakini pia nikukumbushe mtu ambaye amechukua tuzo nyingi kuliko wote ni Ali Kiba, ambaye yeye ameweza kunyakua tuzo zake takriban 5, lakini pia Harmonize anafuatia amenyakua tuzo zake takriban 3. Lakini pia kuna huyu anajiita Baddest, huyu amenyakua tuzo 2, na kuna huyu msanii bora wa hip hop wa kiume na msanii bora hip hop winner, msanii bora na wimbo bora zote amechukua Young Lunya. Lakini pia msanii bora wa hip hop wa kike amechukua Chemical. Lakini pia tukumbuke hapa alikuwa anashindana na kina Rosa Ree na wasanii wengine wengi sana wa hip hop wa kike, lakini Chemical ameweza kuibuka mshindi katika kinyang'anyiro hiko. Watu ni wengi. Producer bora wa hip hop winner ni S2kizzy hapa. Nafikiri unaweza kuona sasa mahusiano ya Usafini pamoja na hizi tuzo, ambapo mtu wa Usafini kule ametokea S2kizzy peke yake kuweza kuwania hizi tuzo na kuchukua. Lakini pia Hanscana, director wa Diamond Platnumz, naye pia ameweza kujinyakulia tuzo. Lakini msanii bora Afrika Kusini winner Sho Madjozi. Sasa sijaelewa, ni kwamba Sho Madjozi bwana ameibuka mshindi kwenye kipengele cha msanii bora wa Afrika Kusini.
Wa mwaka 2021. So kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba msanii wa Afrika Kusini tena ameingiaje hapa wakati hii ni Tanzania Music Award. So this is crazy guys, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa hapa. Lakini pia Professor J ameweza kujinyakulia tuzo pia ya mtunzi bora wa mashairi winner, lakini mtumbuizaji bora wa kiume ni Harmonize jamani, na mtumbuizaji bora wa kike anaitwa Sarafina, na huyu ni msanii mpya, yani msanii chipukizi. Lakini pia wimbo bora wa Singeli ni Sholo Mwamba, na msanii bora wa kiume wa Singeli ni Sholo Mwamba pia. Ina maana Sholo Mwamba amejichukulia tuzo zake mbili, lakini Snura amechukua kama msanii bora wa Singeli wa kike. Na kuna wasanii wa dansi wengi wengi tu hapa wameweza kuchukua tuzo, akiwemo Luiza Mbutu pamoja na huyu nani hapa anaitwa nani jamani, mbona hujamwandika jina lake? Okay, hii ni Twanga Pepeta, of course imewakilishwa na mwanamama mmoja, lakini Twanga Pepeta ameweza kuchukua tuzo. Lakini pia msanii bora wa kiume katika upande wa taarabu winner ni Mzee Yusuf, na msanii bora wimbo bora wa taarab ni Mzee Yusuf. So tuzo ndivyo zilivyoenda, of course zimegawiwa kwa haki na usawa kweli kweli, na hizi tuzo nikukumbushe tu zimeandaliwa na BASATA pamoja na wadau wengine. Sasa Diamond yeye kujitoa kwake naona kama imekuwa ni vita kwa watu wengine. Sasa sijui kama Diamond angekuwepo humu ndani na maybe angekuja akachukua tuzo nyingi ingekuwaje. Lakini pia nikukumbushe kwamba Diamond kwa nini amejitoa? Yeye sio kwamba amedharau tuzo, ila amejitoa kwa sababu yeye amesema kwamba hizi sio level zake tena. Yeye anaangalia kule. Sasa hivi Diamond Platnumz anaangalia mbali, yani anaangalia tuzo za kimataifa, angalii tena tuzo za hapa nyumbani. Anataka akashindane na kina Wizkid, kina Burna Boy na watu wengine. And of course tumeshazoea kumuona Diamond katika vinyang'anyiro mbalimbali akiwa na hao wa Nigeria, wa South Africa na watu wa mataifa mengine. So pengine ameona hizi ni tuzo za kitoto, ndio maana ameamua kuziweka kando, na ukizingatia siku za hivi karibuni kumekuwa na migogoro ya hapa na pale baina ya Diamond Platnumz pamoja na hawa wasimamizi wa muziki nchini Tanzania. So this is ndio maana ameamua kujitoa, hatuwezi kujua. Lakini pia Zuchu aliweza kutoa maneno yake mawili matatu ya kulalamika juu ya hizi tuzo, lakini sijajua hasa sababu ya Zuchu kuweza kulalamika ni nini. Pengine naye pia anamsupport bosi wake, we never know. Lakini kubwa kuliko yote kwa yote ndio hivyo, Harmonize ameamua kuchafua hali ya hewa kwa namna hiyo ama kwa mtindo huu hapo, na hii imetafsiriwa kwamba anatafuta attention of course, na ameipata kiasi chake attention, watu wanamuongelea, tunamuongelea kama hivi. So hiki ndicho ambacho Harmonize anakitafuta, kwa sababu yeye mwenyewe ametokea mikononi mwa Diamond Platnumz. Anajua umuhimu wa kuzungumziwa, anajua umuhimu wa kiki, anajua namna ya kuweza kupushi mziki ni kufanya kiki. Sasa unapofanya kiki alafu ukawa huna nyota, kitakachotokea ni kwamba utaangukia pua. So mimi sina la ziada, hakikisha unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa kabisa, na tena next time, bye bye.